Oh yes, bana, hii ni Moshi FM Online. Mimi ni Tusadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Tunafanya utalii wa ndani na hii ni ziara ambayo imeanzishwa na Ian Entertainment, inaitwa Twenzetu Arusha. Tumeshaenda tayari Napuru Waterfalls, sasa hivi tuko zetu Lake Duluti. Moja kati ya ziwa ambalo linapatikana Arusha ambalo limekuwa na historia kubwa sana na sifa kubwa sana, na tumeona ni vizuri kabisa kufanya utalii wa ndani na kuja kufahamu mengi kutoka hapa. E bana, niko na moja kati ya watu ambao wanakuwa hapa kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali, lakini pia wamekuwa ni magaida. E bana, habari yako?
Salama sana, habari ya kwako bro?
Salama kabisa. Nakuita nani?
Wananiita Manase, CEO wa Classic Adventure, miongoni mwa makampuni ambayo imeinvest hapa Lake Duluti kwenye masuala zima ya maboti. Na ni kampuni ya miongoni mwa vijana ambao wamejitokeza hapa, walianzia hapa mpaka wamefungua makampuni yao na makampuni yao ni makubwa na walitokea hapa hapa. Kwa hili ziwa lina maana kubwa, na ni wengine ni wazao wa hapa, lakini sisi wengine ni wazao wa maeneo mengine. Kwa hiyo tumekuja kujumuika nao swala zima katika eneo letu la Lake Duluti ambayo kuna vitu tofauti tofauti ambavyo ni attraction kwa mgeni. Tunapozungumzia attraction kwa mgeni inamaanisha ni kivutio ambacho kinamvutia mgeni kufika sehemu fulani. So miongoni mwa utalii ambao tunao Arusha ni miongoni mwa kivutio hichi hapa tunacho ambao ni Lake Duluti.
Na shughuli kubwa kabisa ambayo inatumika na haya maboti ni kuzunguka tu ama kuna uvuvi pia unafanyika?
Kufanya kitu kinacho uvuvi, hatufanyi uvuvi kwa sababu haturuhusu uvuvi, lakini tunafanya kitu kimoja kinaitwa sport fishing. Sport fishing ni mchezo wa samaki ambao mara nyingi tunashauria watu kutumia ndoano za plastiki ili samaki wasiumie. Hicho ndio kitu pekee tuna huduma hiyo ndio tunaitoa hapa hivi.
Kwa hiyo samaki mkiwakamata mnawarudisha kwenye maji, inakuwa tu ni mtu kwamba amedaka samaki lakini haumii, mwisho wa siku anarudishwa.
Ya, kuna samaki, kuna species za samaki ambao ni wadogo, kwa hiyo inabidi warudishe kwa sababu generation yao iendelee. Lakini kuna species ambao samaki wao ni wakubwa, kwa hiyo unaweza kuondoka nao kwa sababu ya kwenda kutumia kwenye matumizi yako ya nyumbani.
Vizuri sana bana. Twende sasa. Mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza Lake Duluti afahamu kwanza jina limetoka wapi, lakini hii ilikuwaje mpaka ikaitwa Lake Duluti?
Tunapozungumzia Lake Duluti, neno Duluti lilitokana kabila la Wameru. Kwa nini waliita Duluti? Walikuwa wakiamini kwamba inameza watu. Lakini sio kwamba ni kweli. Kipindi hicho, wakati kipindi hicho wanafanya huduma zao kabla haijawa chini ya serikali, na maanisha katika shirika la TFS, Tanzania Forest Service, yes. Kabla haijawa chini yake ilikuwa inajishughulisha na masuala yao ya kuogelea, ya uvuvi na nini. Na ukiangalia Watanzania wengi hatuna elimu ya uvuvi na masuala ya kuogelea. Kwa hiyo actually walikuwa wanapata different accident. Kwa hiyo walikuwa wanapoteza, wengine wanapoteza maisha kwa sababu wanakuwa wanaogelea, nyavu zinawashika na hivyo. Lakini baada ya serikali ya Tanzania kuishika hapa na kuipa chini ya organization ya TFS, Tanzania Forest Service, wameweka sheria tofauti tofauti. Cha kwanza, uruhusiwi kuvua ndani ya ziwa. Cha kwanza, tunatakiwa tutunze mazingira vizuri. Uruhusiwi kukata kuni wala uruhusiwi kufanya chochote ambacho ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo ile ilipelekea ile eneo hili kuonekana ni salama. Na hii lake origin yake ilijitengeneza baada ya mlipuko wa Mlima Meru. Baada ya mlipuko wa Mlima Meru ndio ilitokea. Before ilikuwa hapa ni mlima. Lakini mlipuko ulivyotokea wa Mlima Meru, kwa sababu ilisababisha earthquake. Kwa ile earthquake ilipelekea mlima kusunk down kwa sababu ulikuwa sio strong mountain. Kwa hiyo ulikuwa ni weak. Kwa hiyo ulizama down, kwa hiyo ikafika up to underground water supply. Kwa zile glasses zika break, zikajianza kutengeneza chemichemi. Ilikuwa ni kama shimo, lakini baadaye maji yakaanza kujifill, kujijaza na mpaka sasa hivi unaona hivi.
E bana, umezungumza kipindi cha nyuma kabla watu wajawa na utaalamu walikuwa wanapoteza maisha na nini na nini, wakaita jina Duluti. It means kwa Kimeru Duluti ni kama kifo.
Yani inamaanisha ni kina kirefu kwamba kilikuwa kinawameza watu. Na Wameru walitumia jiwe kupima hapa kulingana na historia iliyoko hapo. Tukiangalia historia yao wanaposema kwamba walitumia jiwe kupima eneo hili hapa, na ilitumika jiwe ambalo ni zito. So the heavy stone ilivyodumbukizwa katikati, the sound iliyotoka ililia Duluti, which means this place is too deep. And how to alert other people this place is too deep, it means kwamba wali name Duluti to show others people kwamba this place is too deep.
E bana, ziwa Duluti hapa nimeona pia kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwa mtu ambaye labda yuko maeneo mengine Mwanza, Mbeya, wengine ambao wako nje ya nchi, lakini na wageni mbalimbali ambao wanakuja. Kitu kikubwa kabisa hapa ukiachana hizi boat, kivutio ni nini?
Tuna huduma pia ya hiking, kutembea ndani ya forest ambayo pia utafanikiwa kuona wanyama tofauti tofauti.
We have different species of monkeys. We have three species of monkey around here. We have a blue monkey, we have white and black colobus monkey, and we have black faced velvet monkey.
E bana, tunaendelea kuenjoy ndani ya Lake Duluti hapa. E bana, kivutio kizuri kabisa, experience kubwa kabisa ambayo mimi naipata nikiwa kwenye ziwa Duluti. Moja kati ya sifa ambayo niliipata au niliambiwa wakati nakuja huku ziwa Duluti ni kwamba e bana, nyinyi ambaye mnakuwa mnahusika na hii mitumbwi na haya maboti hamruhusiwi kupita katikati. Hili lina ukweli kiasi gani au lipo vipi?
Ukweli ni kwamba kila mahali ukiwa ndani ya lake unaruhusiwa kupita kwa sababu ni salama. Ukiangalia kuna kingo za milima. Kwa hali ya hewa pia ya kuleta matatizo kama vile upepo mkali ama mawimbi makubwa kuleta madhara yoyote hapajai kutokea. Kwa hiyo ni safe, kwa hiyo unaweza uka cross pia, hata na sisi tunapita katikati muda sio mrefu, utajionea mwenyewe jinsi gani ilivyo. Ni salama, ni kama jinsi ulivyokaa hapa ndio jinsi utakavyokuwa katikati. Ulikuwa tunapita route kwa huko kote, lakini mara nyingi tunapendekeza kwa nini tupite katikati. Mara nyingi tunapendekeza upite kule pembeni kwa sababu ukipita kule pembeni ni unajionea vivutio vingi ambavyo tunaona hapa hivi. Tuna species zaidi ya 100 ya ndege, tuna ndege wazuri, tuna ndege ambao wana dive. Kwa hiyo yani kuna vivutio vingi, tuna manguzi, tuna lizards. Kwa hiyo ukipita huko pembezoni ndio rahisi kwa spot.
Bana, vizuri sana. Unajua kila shughuli pia huwa ina changamoto zake. Hata mimi hapa ambavyo ni mtangazaji pia kuna baadhi ya changamoto ambazo nazipata kwenye shughuli yangu. Nyinyi changamoto kubwa sana ambayo inawakuta nyinyi ni changamoto ipi?
Changamoto si kubwa inayotukuta hapa bana. Vijana wengi wako wanahitaji fursa, so unaelewa eh? Kwa hiyo unajikuta tupo wengi, alafu pia serikali kwa namna fulani inabidi tutazame, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunajituma sana. Asikudanganye mtu mpaka unamkuta mtu Duluti mpaka amekuwa na uwezo kuwa na boti ama amekuwa na uwezo kuwa na kitu fulani ama kumiliki kampuni yake, sio issue ndogo. Kwa hiyo challenge yetu kubwa sisi tunakutana nao mara nyingi ni kukwamishwa kwenye masuala ya kusema unataka BRELA na nini, TALA na nini, unakuta vile vikwazo ni vikubwa sana bro. Lakini vyote tunavimudu. Lakini pia wakitulegezea pia vijana wengi watapata fursa, sasa vijana wa Kitanzania, sasa vijana kwenye industry ya utalii. Industry ya utalii ina opportunity nyingi, lakini wakitupunguzia angalau vigezo ama masharti yao, itakuwa ni rahisi sana vijana kuchukua fursa na kuitumia vizuri.
Vipi, mmeshawahi kuwafikishia malalamiko kama haya wale ambao wanahusika sana mamlaka moja kwa moja kwamba sisi kuna moja mbili tatu, hichi kwetu kinakuwa kikubwa sana, that's why tunashindwa kuwa wengi huku na kuweza kujitafutia kipato?
Kiukweli hatujawahi kufikisha maana, lakini kwa sababu unajua naye Mungu ana mambo yake, ndio maana leo tumekutana. Kukutana kwetu leo ina maana ujumbe huu utawafikia watu wengi, na pia nauamini kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia itatushikia. Vijana tuna kiu, tuna hamu ya kufanikiwa, tuna hamu ya kufikia level fulani ya maisha, tuna hamu na sisi tuwe baadaye makampuni ya utalii, kwa sababu tukiangalia swala zima, tukiangalia hata Royal Tour, mama ameenda kutupromotia tour, ametupromotia utalii wa Tanzania vizuri sana. So it means kwamba wakitupunguzia na wenyewe masharti kule, inakuwa na sisi ni rahisi kuchukua opportunity na kuitumia ipasavyo.
Vizuri sana bana, tumezungumzia changamoto lakini umeniambia Classic Adventures, lakini pia kuna makampuni mengine yapo. Cha kwanza before tujazungumzia mafanikio ambayo mmeyapata kupitia Classic Adventures, natamani kufahamu kutoka kwenu nyinyi mko wangapi mpaka sasa hivi? Hichi ni kikundi cha vijana wangapi ambao mnamiliki boti zenu hizi?
Kuna vikundi tofauti tofauti ya vijana ambao wanamiliki kulingana na makampuni yao, lakini hii hapa ni ya Classic Adventure. Kwa sababu tumeamua kuita kampuni Classic Adventure, it means hata product zetu ambazo tunazileta mbele za watu zionekane zipo classic, umeelewa? Kwa hiyo kuna za tofauti tofauti, hata ukiziangalia zingine zile pale nje kuna canoe na kuna boti tofauti tofauti za kayaking. So kuna tofauti tofauti inategemeana na shirika ambalo lililopo ndani yake.
Nyinyi sasa mko wangapi? Nyinyi mlianzisha nyinyi kama nyinyi au kuna mdau ameweka pesa nyinyi ndio mna operate?
E bana, mimi nilianza na brother yangu. Yaani sio brother wangu ambao tumezaliwa tumbo moja, lakini tumesoma wote kwenye National College of Tourism, tulikutana pale. Kwa hiyo tulivyojikuta tumelink kwenye maisha na hivyo, kwa hiyo tukajikuta mpaka tunaamua kufanya kitu cha tofauti. Kwa hiyo tukaamua tufungue kampuni yetu. Tulianza kama ma tour guide na kusearch wageni mpaka baadaye Mungu alipokuwa anatusaidia, sasa hivi tunapigiwa simu.
Bana, hii nzuri sana, ndio kitu ambacho nilikuwa natamani ukipata kutoka kwenu kwa ajili pia kuinspire vijana wengine wengi ambao wamesoma tourism, na nilikuwa naenda huko huko kutaka kufahamu kwamba Tu kwa experience ya kuzaliwa au umesoma tourism? Umesema hapo umesoma tourism, basi jambo zuri, kwa sababu watu wanakuwa wanakipata kile ambacho wanakistahili. Sasa nyinyi kumiliki hizi boti, saa nyingine tunaonaga watu wanakuwa wanakula huku kwenye meza na nini na nini. Najua kuna mtonyo mkubwa sana ambao mnaupata, labda mpaka sasa hivi so far kuna vitu ambavyo unasema kabisa Classic Adventures na Lake Duluti imenipatia mimi. Kuna uko navyo?
For sure, cha kwanza nachoweza kusema Lake Duluti imenipa idea kufungua kampuni. Lake Duluti imenipa idea kutengeneza safari za kwenda kutembelea mbuga za wanyama kupitia kampuni yangu. Lake Duluti imenikutanisha na watu ambao wanatamani kuinvest kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo ni swala ambalo namshukuru Mungu. Kwa hiyo Lake Duluti ina opportunity nyingi sana. Kuna watu ambao nilikutana nao hadi hapa ndani waliwahi kuniambia kwamba ni kama mgodi. Kwa hiyo jua kuchimba polepole mambo yataenda sawa.
Noma sana. Vijana wangu wengi sana sometimes wakifanyaga hizi issue za tourism wanasemaga ndoto zao pia ni kuja kuoa wazungu. Au mnawapata sana wazungu wakija nini? Kwa namna moja ama nyingine inawezekana kuna ile ubadilishanaji nini? Kwamba tunachanganya sasa vizazi. Hii kwenu inatokea kwa vijana wa hapa kupata watu kutoka nje na kujenga familia au haijawahi kutokea hapa?
Yeah, ipo vijana wengi sana, vijana wengi wana mafanikio makubwa sana, asikwambie mtu. Kupitia hii lake kuna vijana ambao mpaka sasa hivi wana maloji, lakini kwa sababu walikutana na wazungu huko ndani, umeelewa eh?
Yaani wazungu waliwapa kwamba bana amekutana na mzungu, amekuwa familia, mzungu amekuwa na mpunga, come support.
Kama support kama hivyo. Kwa hiyo ni nao ni opportunity. Kwa hiyo tunamshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kwenda huko kufanya road tour, pengine vijana baadaye watapata, wataenda na kuna vijana ambao wapo interested na kuna vijana ambao wako interested sana kupata mzungu. Unajua na yenyewe kupata mzungu ni deal bro. Kukanyaga land ya watu ni deal bro. Kwa hiyo hivyo.
Wewe kwako imesha kutokea labda akatokea mzungu akatamani kufanya jambo na wewe, labda kwa not tu kwenye mahusiano lakini pia labda kibiashara na nini na nini?
Ya, namshukuru Mungu kuhusiana na hilo kwa kweli. Mpaka Classic Adventure imefika hapa, it means kuna watu ambao nimekutana nao wameamua kunisupport. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu nimekutana na wazungu ambao wame be interested na wakaniambia like Manase, tunahitaji kufanya jambo na wewe.
Na waliweka hela kidogo na ndio maana mko mpaka hapa sasa hivi.
Ya, wameweka hela yao na wanazidi kuweka na wanazidi kutufanyia promotion.
Lakini sio shemeji, ni urafiki tu.
Ni kwamba ni washikaji. Mshikaji wa kwanza nilikutana naye wakati niko makumbusho ya Arusha, Arusha Boma Museum. Nilikutana naye pale, ni mshikaji wa kizungu na nini. Kwa hiyo nilipojikuta nimekaa naye almost 2 weeks, kajikuta amenielewa. Na yeye alikuwa ana search mtu wa kumwamini Tanzania, umenielewa? Na mwingine tena nikakutana naye hivyo hivyo, kuwa na yeye ana nia hiyo hiyo.
Hivi ni kitu gani sana wageni ambacho huwa hawakipendi kutoka kwa nyinyi ma guide, yani hawakipendi kabisa bane? Unaona kabisa hicho ni kitu ambacho hakipendi na nyinyi mmekuwa mkikanyanya nyinyi kwa nyinyi bana, tusifanye hivi na hivi, hichi kitu hakipendi.
E bana, wazungu wengi sana unajua wakija wakishamuelewa mwanaume ama mwanamke wa Kitanzania inakuwa ni rahisi, huwa wanakuwa na ile hamu ya kuwasaidia. Lakini wapi tunazingua mara nyingi, tunaipa maisha ambayo tunayaona mbele, tunaipa vipaumbele, lakini kumbe sio. Kwa sababu kuna vijana unakuta sana mzungu amekuamini bana, nitakuwa nakuwekea kila kiasi fulani cha hela ili uweze kujipush na maisha yako yaendelee. Lakini unakuta kijana kama Mtanzania sasa ashaona tayari kwa zile hela tayari anaanza kuzitumia katika njia ambazo sizo. Kwa hiyo unakuta mzungu anarudi tena Tanzania anakuta why this? Kwa hiyo anakuwa anajiuliza mbona inakuwaje, na wanazidi kuharibu picha za mzungu tena kuja Tanzania kutaka kumsaidia Tanzania, kwa sababu anaamini kwamba nikimsaidia anaendekeza vitu fulani na fulani. Kwa hiyo yeah.
E bana.